Kwanza umechelewa, alafu haupatikaniki.
Dadangu, foleni mjini huko, yani nilikuwa kwenye mchakato wa kutembea mishemishe kibao, yani michakato. Lakini kwa kuwa nimefika dadangu, hakuna kitu kinachoharibika eh. Si unajua? Afu jinsi na muonekano wako jinsi ulivyo, yani ndani nikikuangalia na nyumba yenyewe mnaendana kabisa, yani copyright yani.
Nyumba yenyewe iko wapi sasa?
Nyumba yenyewe hii hapa dadangu, yani umeshafika, yani relax, yani kwa fresh kabisa.
Naomba nione bana, maneno mengi.
Twende tuione dadangu.
Sasa mbona geti lenyewe limefungwa na mimi nataka nione ndani?
Ah, geti liko wazi hili. Geti liko wazi yani. Ah. Ngoja mpigia jamaa yangu. Nifanye mchakato wa kumpigia jamaa yangu alete funguo dadangu hapa. Tuingie ndani ukaone mambo. Eh? Yaani mambo yote yako fresh dadangu yani. Tunajua mchakato yani hapa. Ah. So jamaa naye hapatikani, lakini hamna kinachoharibika dada. Ngoja nifanye mchakato kwanza hata geti dogo hili. Sawa, mchakato nifanye mchakato hapo wa kufungua geti dogo hilo. Mchakato. Mchakato. Yes, mchakato. Yeah. Mambo ya mchakato haya. Dada, karibu uone nyumba. Yaani nyumba iko poa kabisa dadangu. Yaani ni nyumba yenyewe ni jinsi ilivyo, yani liko good.
Hatukukubaliana hivyo kabisa. Yaani hivi na viraka na nyumba yenyewe haina hata rangi.
Rangi tayari iko kwenye mchakato, iko Thailand, inatoka nje ya nchi. Ukishalipa tu rangi inapanda ndege inakuja, ina maana kesho nafanya mchakato, mafundi wanaingia hapa wanapiga rangi safi dada. Yaani mambo yote yako fresh dadangu.
Kwa maongezi yako ina maana hii nyumba hata umeme haina.
Umeme dadangu nafikiri yani mambo yote yapo kwenye mchakato. Si unaona tayari wameshafunga mpaka DIC hapo likubwa tu hapo yani. Ukishalipa dadangu, nafanya mchakato, mafundi wanakuja hapa, wanaweka umeme, AC likiwaka ile hapo, yani ubaridi ndani kote mpaka chooni, yani mpaka bafuni huko, yani ubaridi tupu, yani mazingira yako fresh dadangu. Yani mambo yote yako fresh, eh?
Wewe unaongea sana, mimi sina hata uhakika, naomba nione ndani maana nilichokiona nje hata sijaridhika nacho.
Ilo dada usiwaze, twende ukaone mazingira mwenyewe. Yani utapenda mwenyewe, yani ni nyumba liko good, eh? Unajua dadangu eh? Masuala ya kuingia huku ndani, jamani nilipompigia simu afanye mchakato wa kufika hapa chapu ili tuweze kufungua huku ndani uingie ukaangalia mazingira. Yaani sasa unaweza kukuta tunazunguka zunguka huku nje kuangalia mazingira na nini, ili jamaa akija tufanye mchakato wa kuingia ndani mambo yawe fresh.
Kakangu, huo muda mimi wa kusubiria nimeshachoka. Siwezi kabisa. Yaani kuzunguka tena nyumba nzima niangalie kipi ambacho sijakiona hapa. Siwezi kabisa. Mimi naomba nikuulize swali langu la mwisho. Hii nyumba ina maji haina?
Sasa dada, unakumbuka kipindi unakuja hivi, hujaona mabomba pale juu pale yamelazwa njiani pale. Sasa tuko kwenye mchakato, tuliongea na mama mwenye nyumba kuhusu mabomba. Mama mwenye nyumba akasemaje? Alete mabomba yote huku ili maji huko yako fresh kabisa, unajua? Kwa hiyo swala liko kwenye mchakato dadangu, liko kwenye mchakato. Yaani usiwaze kabisa, liko kwenye mchakato yani.
Naomba namba mwenye nyumba.
Sasa sister yangu, katika vitu ambavyo sasa uweze kupata kwenye namba ya mama mwenye nyumba.
Makubwa. Yaani mimi nimekuja kulipia nyumba, afu namba ya mwenye nyumba siwezi kuipata. Inawezekana vipi yani?
Unajua kwa nini nakwambia hivyo dadangu? Kwa sababu mama mwenye nyumba ni mtu wa michakato. Yuko nje huko anafanya michakato yake na nini, yani mambo ya michakato michakato huko anamaliza mambo yake. Sasa nyumba zote mimi ashaniachaga michakato yote. Ana nyumba zaidi ya 5 hapa mjini. Sawa? Kaniachia michakato yote ya nyumba, kupangisha, sio kufanyaje, kulipea, kufanya.
Sasa sikiliza, Nimechoka na makelele yako. Awe na nyumba 5 na nyumba 10, mimi hivyo vitu havinihusu. Huko unakoelekea mimi sipo kabisa, na nikwambie tu utapeli wako ni wa kizamani kizamani kabisa. Hakuna mtu anayeweza akaja hapa akaja akalipia nyumba hajamuona na mwenye nyumba wala hajapata hata namba ya mwenye nyumba. Mimi siwezi kabisa. Kama hauna nyumba nyingine ya kunionesha, basi iwe mwanzo na mwisho. Naona ni bora niondoke zangu kwa sababu hapa kinachoendelea ni hamna. Huu ni utapeli wa kizamani kabisa yani.
Lakini dadangu, basi tumalizane tu nipate hela ya udalali basi. Ambayo nimefanya mchakato, nimekuzungusha huku, nimekuonyesha nyumba na nini, umeona? Yani michakato yote safi, yani iko fresh yani dadangu.
Mchakato wa hela udalali eh?
Mchakato dadangu, fanya mchakato tu.
Mchakato eh?
Mchakato la udalali.
Sasa nisikilize kwa makini. Hiyo hela hiyo ya udalali na mimi naenda kuifanyia mchakato.